Wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi ddini, amma ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia namtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pia na ahli zake na masahaba zake na Waislamu wote wataofuata mwendo wake. Mwenyezi Mungu awawie radhi hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu waumini, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa Waislamu ambao mmeitika wito huyu, kwanza nimuombe Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri duniani na akhera. Tunayo furaha kuhudhuria kwenye kikao chetu kwa siku ya leo ili kutathmini yale ambayo yanayotujia huko mbele katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na heshima na desturi ya kikao cha Kiislamu au kikao cha dawa, ni lazima tuyafungue maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuboresha na kutia baraka zaidi. Tutamkaribisha kijana wetu Bwana Akbaru, ni mwanafunzi ambaye anasoma hapa, atufungulie kikao chetu hichi kwa kuyabariki, kuweka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Akbaru, karibu. La tafadhali mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم.
Baada ya kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kuwa na utukufu na uzito, namshukuru pia Mwenyezi Mungu mara ya pili kuona tumepata uhai na kufikia kwenye harakati zetu inshallah. Nitakusomeeni programu zetu inshallah. Wa kwanza ambaye katika programu yetu atakuwa ni shekhe wetu, shekhe wa msikiti hapa, mzee wetu Sheikh Jawabu Lirenga. Analo neno atalopewa kuwakaribisha mashekhe wageni zetu ambao waliotufikia kwa siku ya leo. Na baada ya neno la shekhe wetu pia tutamkaribisha kiongozi ambaye anahusika na harakati za msikiti huyu, kwa kuwa msikiti huyu haukuletwa tu hivi hivi, bimaana kuna wale walioshughulikia, naye tunaye kiongozi wetu ni Alhaji Hamdani, atakuwa na neno baada ya kuzungumza shekhi wetu Sheikh Jawabu. Na pia vile vile baada ya neno la kiongozi tutaanza kuwakaribisha mashekhe zetu insha Allah, na ambaye atatufungulia katika mashekhe atakuwa ni shekhe wetu
Muhammad al-Khanjar.
Sheikh Sumail.
Unaona ratiba inaniambia kwamba ni wewe Sheikh. Naam. Nawaza kidogo mnasikia Sheikh amependekeza Sheikh Ismaili, lakini ndio ilikuwa imependelea kwamba aanze, lakini amempendekeza Sheikh wetu Sheikh Muhammed Kanjali. Ni Sheikh wetu ambaye sana inshallah. Kwa hiyo ni kwamba baada ya neno la kiongozi Haji Hamdani tutakuwa na Sheikh Kanjali, ndiye atatuchukulia nafasi hiyo na ataifuata atakuwa ni Sheikh Ismail inshallah. Yeah. Kwa hiyo na watatu ni Sheikh wetu Sheikh Jumapili.
أحباب الكرام، مشايخ العظام، شيوخنا الكرام، طلاب المعظمين، النسوة الكرماء، أخواتنا الأشقاء، ضيوفنا الأحباء، الحمد لله رب العالمين على هذه التسمية وعلى هذه الثناء. فأحمد الله سبحانه وتعالى بالثناء التي أعلمها لا بالثناء التي يعلمها الله سبحانه وتعالى. فأصلي على الحبيب الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأفضل الصلاة وأتم التسليم. فنرحبكم بوجوهكم النيرة في هذا المسجد، مسجد أهل البيت الكرام، كما كانوا في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم، أن ترجعوا وأن تدخلوها سالمين آمنين، وعند انتهاء إن شاء الله ترجعون إلى بلادكم أو إلى أوطانكم أو إلى بيوتكم غانمين فرحين بما آتاكم الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, mashekhe zetu kiram, wageni wetu watukufu, wazee wetu wakongwe, vijana zetu, kina dada, kina mama na wote ambao wamehudhuria katika wageni, tunawakaribisha katika masjidi hii, Masjid Ahlul Bait ya Quartier DC. Kwa jinsi mmevyokuja, mmenawiri, mmependeza kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kulisikiliza neno lake Allah na neno la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ujio na ukaribu uliokuwa mzuri, mwema, umependeza, japokuwa hatuna kitu cha kuwekeni kinywani, lakini alhamdulillah ujio wenu uweze kuwa ni mwema na ni mkarimu kwetu sisi hapa, na marejeo yenu tutapomaliza mrejee nyumbani ilhali mmepata fadhila, faida, ghanima na yale ambayo mtakayokuwa mmejaliwa kuyapata katika msikiti huu. Na Mwenyezi Mungu atujalie sote, atuwekee kila la kheri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ishimwe ntangere imbere Imana Allah, hama amahoro n'umugisha bisakare ku ntumwa yayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'ingendanyi ziwe n'abayisilamu bose bihase guhonyoza aho yahonyoje ikirenge, n'abayisilamu n'ubu bacihata guhonyoza ico kirenge aho yagihonyoje, nuko twosaba Allah akadushira muri abo. Allahumma amin. Banyakubahwa muri ngaha mwese, mwese mu cubahiro ciwe, mpereye ku bashehe turi kumwe ngaha imbere, mwebwe banyakubahwa muserukiye abana banyu bamwe bamwe biga ngaha ku masomo n'abandi basengera ngaha Ahlul Bait kuri uyu musigiti, mwese mu cubahiro canyu ndasubiye kuvuga ati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jewe murakoze cyane kumpa ijambo ku izina rya perezida w'umusigiti. Sinovuga ngo ndi perezida kubera nari nakinjiwe gato, hariho perezida mugabo ku izina ryiwe ntiyabaye hafi, ntegerezwa kumuvugira yantumye.
Avuga ati turaryohewe cyane kandi turishimye kuba mwebwe mwaduteye iteka ngaha nk'abashehe muri ngaha mbona mukwiye n'igihugu kiba cobizera, hama mugabo natwe mukatwizera mukaza ngaha kuri musigiti wacu. Nukuri turashimye cyane, tuvuga ati alhamdulillahi rabbil alamin. Umwe wese ku kigoro yakoze kubavuye ruguru, mpereye kuri Sheikh Abdullahi Jumapili Maruf, hama na Ismail na Sheikh Kanjali n'abandi bose bari ngaha bariko baradufasha ibikorwa naho basanzwe badufasha n'ubundi ku musigiti. Nuko twosaba Allah akabahembera akigoro bakoze inshuro tutazi. Allahumma amin. Hama ntarandiriye ngo mpave ntwara umwanya w'amajambo meza meranda, nukuri reka mukanya ndabahe ijambo bivanye n'uza gutangura kuvuga batupangiye ngaha, mugabo umenye ko nta mwanya n'umwe ugira ubusa. Uyu mwanya mwahevye mugaheba ivyanyu, na cane cane kuri mwebwe mwaje kumviriza aya majambo yoza umutima. Uyu mwanya mwahevye mumenye ko umwanya wose turi ngaha abamarayika bari hejuru yacu. Bari hejuru yacu bereka Allah ati wabonye bajya abantu bicaye barindiriye kumviza amajambo ya Allah. Ni ukuvuga ko rero tubumvirize, tubaha amatwi, hamwe naho umuntu aza gusohoka avuye ngaha aza kuvuga ati Sheikh Ismail yavuze iki, Sheikh Kanjali yavuze iki, Sheikh Abdullahi Jumapili yavuze iki. Nukuri falyatafaddal mashkur, turabahaye karibu ngaha kuri musigiti Ahlul Bait, kandi nejo baze bagaruke, twebwe turyoherwa tubonye abantu nk'abamenyi nk'aba turi kumwe ngaha. Wa hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu ambaye kwa taufiki yake mazuri kama haya yanaonekana yanatimia. Sala na salamu nyingi sana ambazo hazina mwanzo wala mwisho zimiminike sehemu ambapo pamelazwa mwili wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ali zake na swahaba zake na Waislamu wote ambao watajaliwa kufuata mwendo wa Bwana Mtume hadi siku ya malipo.
Sallallahu alayhi
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote mwisho mwema, Allahumma amin. Mimi kwa upande wangu naona hoga kuanza kuzungumza mbele ya mzee wangu Sheikh Jawabu, kwa sababu nikikumbuka kanisomesha kabisa madrasa Tutadhibi Bwiza, kitabu kinaitwa Fiqhul Muyassar mwaka wa 2000. Leo ni miaka 25 imepita. Na nakumbuka maneno ya mwanachuoni anasema kwamba ahyanan qad yatakallamu almafdulu amama alfadil kama takallama alhudhudu amama Suleiman. Wakati fulani mtu mdogo sana kama mimi anaweza kaongea mbele ya watu wakubwa kama hao wazee na mashehe, kama ilivyotokea ndege mdogo Hudhudi aliwahi kupata neno na akazungumza mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Binaa ala hadhihi almaqula, kwa kupandia haya maneno haya ndo maana nimepata ujasiri wa kuongea mbele ya wazee wangu, lakini sina haki kabisa kuongea mbele ya Sheikh Jawabu, kuongea mbele ya Sheikh Ismaili, kuongea mbele ya Sheikh Abdallah, haiwezekani hata kidogo. Ala kulli hal, alhamdulillah, leo ninao furaha kubwa kurudi katika viwanja vyetu hivi. Nakumbuka alhamdulillah rabbil alamin tulivyoanza kikao hapa katika quartier Nef, quartier DC, tulianza tuko wamama wachache sana, lakini tumekwenda katika nyumba ya baadhi ya kina mama na baadaye msikiti ulivyopatikana tukahamia. Hii yote ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameneemesha mji kama huyu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala walipe wamama wote wa quartier Nef, wamefanya kazi kubwa, wameendeleza madrasa hii na wababa vile vile kuungana wa kina mama mpaka leo mambo yanakuwa ni mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kila la khair. Mada inasema Ramadhani inakuja, Muislamu aipokee vipi? Ama Ramadhani mkute Muislamu yuko katika hali gani? Hapa ndo sehemu kubwa watu wanafeli Waislamu. Leo tumechukua Ramadhani kama vile ni nini? Tumechukua Ramadhani kama vile ni mazoea. Mtu anajua nishafunga Ramadhani kuanzia 2010, leo ni Ramadhani 15. Nishafunga Ramadhani, baba alikuwa ni Muislamu ndio tayari. Ramadhani sio hivyo ndugu zangu Waislamu. Ramadhani ni mwezi ambao unapokuja lazima kwanza Waislamu msimame wima, muone ya kwamba pamekuja kitu cha ajabu Alafu maskini ya Mungu kinakuja kuchukua muda mdogo kinaondoka. Wanatuambia maswahaba ridwanullahi taala alaihim, kanu walikuwa yaduuna rabbahum bibulughi Ramadan, walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe ndani ya Ramadhan kabla hululi Ramadhani bisitati ashhur, kabla Ramadhani haijaja miezi 6. Leo tutafunga mwezi wa tatu, si ndio hivyo? Mwezi wa pili, wa tatu tarehe 1. Chukua mwezi wa pili, wa kwanza, wa 12, wa 11, wa 10 na wa 9. Yani kabla ya miezi misita Ramadhani ifike, wao wanakaa tu Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma miezi misita. Alafu baada ya Ramadhani kumalizika, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie ile Ramadhani walioifunga miezi mingine misita. Ndio maana ulama utarikh wanatuambia as-sahabatu, maswahaba ashu, waliishi fi Ramadhana tawala hayatihim, waliishi ndani ya Ramadhani uhai wote wao mzima. Sababu gani? Miezi misita ava Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Miezi misita baada ya Ramadhan, Allahumma taqabbal minna Ramadhan. Mwaka yote wanaishi ndani ya Ramadhan. Sasa leo kuna watu Ramadhan leo tunahesabu bado wiki moja, kuna watu mazalu fi maasihim, wangali katika maasi yao, hawaelewi kwamba Ramadhani inakuja, waipokee katika hali gani. Ramadhani ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Ramadhani ni tunuku kubwa sana. Wallahi nakuwapieni leo bado wiki Ramadhani nje. Pako watu watazikwa leo, kuna watu watazikwa kesho, kuna watu watazikwa leo, Ramadhani ni kesho. Wallahi wapo. Hivi mnajua idadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anachukua yaumiyan, dunia nzima watu wamefariki dunia. Wao chukua watu ambao wanakufa bara la Ulaya lote, bara la Afrika, bara la Europa, sijui bara la Amerika, uchukua idadi ambayo inakufaga kwa siku kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maidadi ya ajabu. So niambie Allah Subhanahu wa Ta'ala jana amechukua milioni 20 watu wamekufa. Juzi alichukua milioni 30, leo atachukua 40, kesho atachukua 25, kesho kutwa 18, ama milioni yote wewe bado Allah anakupa uhai. Haukai chini utafakari ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo Ramadhani ya mwaka huyu tubadilishe mfumo. Kwanza tujiandae, tuelewe kwamba ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuneemesha, atujalie tudiriki Ramadhani hii, Ramadhani natani ichukulie kwamba ndo Ramadhani yangu ya kwanza nimeipokea special. Hapana kwa Ramadhani kwa mazoea, itakuja nitafunga, nitafuturu, siku nimeshiba sana, tarawih sendi na ndo basi. Hapana ndugu yangu Muislamu. Na ndio maana inabidi Muislamu aombe usaidizi wa kuingia ndani ya Ramadhani kabla ya Ramadhani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo al-Muwaffiq katika majina yake, yeye ndo anawawafikisha waja kutenda mema. Muislamu unaweza kuwa na nia njema, insha Allah kesho Allah akiniwezesha nitafanya kadha wa kadha, mambo ya kheri, lakini kama Allah hajakuwezesha utaweza Muislamu? Kwa hiyo mwenye kuwafikisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warada anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana idha dakhala Rajaba qala da'iyan lillah, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapoingia ndani ya mwezi wa Rajab anainua mikono anamuomba Allah. Rajab ikitoka ndo Shaaban, baada ya Shaaban ndo Ramadhan, maana miezi miwili kabla Ramadhan, anaomba dua ambayo ni mauruth tumeirithi kutoka kwa Bwana Mtume. Anasema Allahumma barik lana fi Rajaba wa Shaabana wa ballighna Ramadan. Huu ni khairu khalqi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba utubariki ndani ya mwezi wa Rajab wa Shaaban na utuzidishie baraka ndani ya Shaabani huyo ambao tumo ndani yake, wabalighna, na utufikishe ndani ya Ramadhani. Waislamu wallahi, kudiriki Ramadhani ni bahati ambayo la yuqaddaru bithaman, hauwezi ukaipima valere yake. Ramadhani ni mwezi wa hali ya juu ndani ya uhai wa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, anasema Ibnul Qayyim al-Jawziyya kwamba tallahi, anamuapa Allah, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mwanachuoni Sheikh, anasema tallahi, namuapa Allah, lau suila ahlul qubur, laiti wangeliambiwa watu wa makaburini mle ndani, mfano Allah atujalie sote hapa tusimame twende Mbanda, Allah atupe uwezo wa kuongea na wale ambao wako ndani ya makaburi, tuwaulize na wao watujibu tusikie. Allah atupe huyo uwezo. Anasema laiti wangeliulizwa watu wa makaburini, waambiwe tamannau, enyi watu wa makaburini, mwe mshakufa, Mlishaona reality ya kaburini, adhabu ama starehe na nini. Hebu tamanini kitu kimoja Allah awape. Anasema wallahi namuapa Allah, latamannau yauman fi Ramadan, wallahi wabillahi watallahi. Watu wa makaburini wataambia ya Rabbi, baada ya kuona maisha ya kaburini tunatamani utupe tu in journée ya Ramadhani, utufufue Ramadhani, tushinde tuko na ndani ya Ramadhani siku moja, alafu tuwe tuingie humu ndani tena. Wameshagundua kwamba siku moja ya Ramadhani kama Muislamu ataitendea haki ina uwezo wa kumuingiza peponi. Allahumma ballighna ya Ramadhani ya Rabbil alamin. Allah tunamwomba tufikishe ndani ya Ramadhani. Sasa hii Ramadhani ambayo inakuja tuweze kuiandaa, tutaipokea aje Waislamu? Mtume swalla sallam siku moja alimchukua sahaba wake anaitwa Muadh ibn Jabal, Muadh radhiyallahu ta'ala anhu. Na katika historia Muadh alikuwa ni katika maswahaba ajila, maswahaba watukufu ambao wako na tarehe kubwa ndani ya Uislamu. Na ndio maana Mtume aliposikia Yemen kuna watu wamekubali Uislamu, hawajamuona Mtume, wameslim, alimchukua Muadh akaambia nenda kule ukawasomeshe dini, Muadh ibn Jabal. Kwa hivyo siku moja Mtume anamwambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Allahu akbar. Anaambia Muadh, wallahi, Mtume anaapa, na Mtume alayhi salatu wassalam huwa sadiqul masduq, ana haja ya kuapa kwa sababu yeye ni msema kweli na yale yote anayoyasema lazima tuyakubali. Anaambia ewe Muadh ibn Jabal, wallahi namuapa Allah, mimi Mtume nakupendaga sana. Leo ukiambiwa na mtu mkubwa duniani, mfano mheshimiwa rais au mheshimiwa ministre au mtu mkubwa ambaye ana cheo kikubwa duniani fulani, nakupendaga, wallahi hiyo siku utashinda, unajisikia vizuri, japo hajakupa kitu. Ema, fulani ameniambia ananipenda, utasikia raha. Sasa Muadh anaambiwa na Mtume, ya Muadhi, nakupenda sana, nakupendaga. Pale pale wanatuambia shurahul hadith, fabadaa Muadh ibn Jabal ainahu tadhrifan. Pale pale Muadh anaona mimi napendwa na kiumbe bora kuliko viumbe vyote, akaanza kulia kwa furaha, akaambia, amemshika bega, akaambia ya Muadh, e Muadh, la tada'anna dubura kulli salatin an taqul, usiache kila baada ya swala yako kusema, baada ya salatu lfajri, salatu dhuhuri, salatu lasri walmaghrib wal isha, usiache hata siku moja kusema dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hii ni dua maarufu. Ewe Allah, nakuomba unijalie, uniwezeshe, aini, nisaidie, ala dhikrika, niweze kukutaja, niweze kukutaja, kukutukuza. Sababu mtu anaweza kuwa amenuia kumtaja Allah na Allah hakumpa taufiki, hataweza. Waija wewe kukutokea unasema nataka nimtaje Allah, unachukua tasbih unaanza subhanallah subhanallah, mara ya 8 usingizi mwingi naona haijawahi kutokea. Eba nataka nijikoncentrate nisome Qur'ani, ama yatasaluna hauimalizi, unasikia uzito, uzembe, usingizi. Hivyo anamwambia mambo yote ya kiibada muombe Allah akuwezeshe. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, aini, na kuomba unisaidie, ala dhikrika, niweze kukutaja, wa shukrika, na niweze kushukuru, wa husni ibadatika, na niweze kufanya ibada yako kwa uzuri zaidi. Waislamu, ndani ya Ramadhani sio mwezi wa kula na kunywa, sio mwezi wa kulala, sio mwezi wa vakansi, ni mwezi wa kutumika usiku na mchana. Kwa ndani ya Ramadhani watu wajielewe ama wajipange ya kwamba unakuja mwezi wa kazi, mwezi ambaye inabidi upange programu. Ndugu yangu Muislamu, hivi leo ukienda kwa Sioni hapapitiki pale kwa Sioni hivi sasa, si bado wiki moja utakutana ni foleni, wakina mama wanani, mtu anaemea utafikiri na harusi. E bana, huu mfuko wa 25 kilo ya mchele ni ngapi? Ni 150,000. Wa taala wanatuambia Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, Muhammad ibn Idris, kana yakhtimu alqur'ana fi ramadana 60 khatmatan, alikuwa anahitimu Qur'ani nzima ndani ya Ramadhani moja mara 60. Allahu akbar. Ukigawa utakuta alikuwa anahitimu mara mbili kwa siku. Kwa sababu Ramadhani siku 30, akihitimu mara 60 ni mara mbili kwa siku. Leo nani miongoni mwetu ana uwezo wa kuhitimu Qur'ani nzima katika wiki moja? Hatuna huyo muda, hatuna huyo uchamungu. Eleweni ya kwamba ni mwezi wa Qur'ani Waislamu, tujiitamu na Qur'ani. Sasa shekhe, mimi sijui kusoma Qur'ani nzima. Hiyo ya Qur'ani uliyokuwa nayo, kaa chini isome sana.
Isome mara kwa mara, ni mwezi wa Qur'an. Na Mtume alikuwa anawapenda sana wasomaji wa Qur'an. Siku moja Jibril alayhi salatu wassalam alikuja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Rasulullah, mimi Jibril nakutuma utakapomuona sahaba wako anaitwa Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, mwambie kwamba mimi Jibril namtolea salam. Jibril wa Islam ni raisul malaika. Tayari Mtume akamwambia sawa. Alipokuja kukutana na Abu Dharri akaambia inna Jibrila yukriuka salam, hakika Jibril tulikuwa naye Abu Dharri anakutolea salam. Jibril akashtunani, Abu Dharri akashtuka, Jibril gani? Akasema raisul malaika, rais wa malaika wote wa mbinguni na ardhini. Jibril amenambia utakapomuona Abu Dharri mtolee salam. Abu Dharri anashtuka, kaifa yaarifuni Jibrilu ya Rasul, analia, amenijuaje mimi Jibril alayhi salam ya Rasulallah? Mtu anambia wa ana saaltuhu nafsa sual, hata mimi nimemuuliza, unanambia Abu Dharri, ulimjuajua vipi Abu Dharri ya Jibril? Akasema ma min malaikati samawati saba wal aradina saba illa wa ya'rifu Aba Dharri likathrati qiraatihi liqul huwa Allahu ahad. Hakuna malaika hata mmoja wa mbingu zote saba na ardhi zote saba, malaika wote wanamjua Abu Dharri kwa sababu ya kusoma kwake kwa wingi qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Waman minna la yujidu qira'ata hadhihi surati ayuha almu'minun. Na ni nani miongoni mwetu ambaye hajui kusoma qul huwallahu? Wanaambia salamu ya Jibril kwa Abu Dharr, sababu anasoma mara kwa mara qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, arba'u ayati. Muislamu uko wapi na Qur'anul Karim? Siku ingine mtu anapita pita kwenye mishe zake akamwona Abu Musa al-Ash'ari msikitini yaqra'u al-Qur'an, anasoma Qur'an. Wanatuambia katika historia Abu Musa al-Ash'ari alikuwa ni hasana sauti, alikuwa na sauti nzuri sana ya kusoma Qur'an. Kwa hiyo mtume akapita akamwona msikitini anasoma Qur'an, akamsikiliza bila kumshtua. Baadaye mtume akaendelea siku ya pili akamwambia, ya Aba Musa laqad kuntu astami'u ilayka albariha, ewe Abu Musa, jana nilikuwa nakusikiliza unavyosoma Qur'ani, nilikuwa nakusikiliza unavyoremba Qur'ani. Kama ndugu zetu akina shekhe wetu hapo walivyojaliwa sauti nzuri, wanaposoma Qur'an unaburudika. Na kweli wallahi, kama hauna unafiki ndani ya moyo wako, Qur'ani inaposomwa tatmainu qulubul mu'minin, roho za Waislamu zinatulia, zinapata raha na amani. Tutaomba mashekhe zangu hapo watakapotoa mawaidha watusomee Qur'ani bisautihimul jamil, kwa sauti zao nzuri biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo akamwambia, ewe Abu Musa, jana nilikusikia unasoma lakini wewe hukuniona. Hakuishia hapo, akamsifu. Na huu ndio ushahidi wa kuwasifu watu ambao wanasoma Qur'ani kwa sauti nzuri na kuwatunza na kuwatilia misabaka washindane kwenye Qur'anul Karim. Akamwambia, laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud, ewe Abu Musa, umepewa nzumari, umepewa nzumari kama nzumari ya Nabii Daud. Wanatuambia Nabii Daud alivyokuwa akisoma kile kitabu chake alichoteremshiwa, walikuwa wanakuja ndege angani kwa sauti nzuri ya Nabii Daudi, wanabaki wameganda juu yake, wanasikiliza sauti nzuri, wanashindwa kuendelea kutafuta chakula, wanadondoka chini, wanakufa kwa njaa. Sa Mtume akaleta tashbihi, laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud. Huyu ni Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa alivyoona anasifiwa na Mtume akamwambia, ya Rasulallah, wallahi ma alimtu annaka kunta tasmauni, wallahi sikujua kama jana ulikuwa unanisikiliza. Walau alimtu, na laiti ningelijua kwamba jana niko nasoma Qurani, Rasulullah yuko nyuma yangu, la habartuhu laka tahbiran, basi ile Qurani ningeichonga, ningeiremba vibaya sana. Kama Mtume amemsifu bila yeye kujua kama Mtume yuko nyuma yake, angelijua. Huyu ni Abu Musa al-Ash'ari na Qur'anul Karim. Waislamu tupende Qur'an. Watoto wetu kama hawa miaka 8, 9, 10 mpaka 15, huyu ndio umri wa kuwahifadhisha Qur'an. Wallahi ni hasara, ni majonzi, ni kilio kuona ya kwamba Muislamu, mama wa Kiislamu, huu ni ujumbe kwa mama wa Kiislamu, ana nzao 3, nzao 4, wengine mpaka nzao 10, hana mtoto hata umoja hafidhul Qur'an. We duniani utakuwa umeacha kitu gani Muislamu? Eleweni ya kwamba hawa watoto tunaozaa hawa, kama tutataka, ndio mitaji yetu wakati tutakufa.
Kuna riwaya inasema kwamba kaburini kuna wakati mtu amekaa kaburini, anaona neema zinamjia, anaona mambo yanakuwa mazuri, anamuuliza anna li hadha ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, haya mambo mazuri nayaona yanakuja kaburini kwangu ni nini ya Rabbi? Anamwambia bistighfari waladika fi dunya. Haya unaoyaona hapa, unaondolewa adhabu, unaletewa kheri, unaletewa bishara. Kuna mtoto wako uliyeachaga duniani, kazi yake yeye ni kukuombea msamaha. Kama mtoto ukumlea kwenye mazingira kama haya, atajua Allahumma ighfir li abi, e Mwenyezi Mungu msame baba yangu. Hayo maneno atayatoa wapi ndugu yangu Muislam? Au watoto tuwahifadhishe Qur'an, au watoto tuwasomeshe dini, au ndo watatuenzi wakati tutazeeka na watatuombea dua baada firaqina dunia, baada ya kuachana na dunia. Enyi ndugu zangu Waislamu, alafu vile vile katika ibada kubwa ambayo tunatakikana tudiriki nao ndani ya Ramadhani, panga programe ndani ya Ramadhani, Qur'ani nitakuwa nasoma juzu limoja, wallahi wa billah. Wale ambao wanajua kusoma Qur'ani nzima, juzu limoja tarehe 1, juzu la pili tarehe 2, unaenda juzu moja moja, tarehe 29 30 umemaliza Qur'ani. Uchukue Ramadhani yako umeifungasha na Qur'ani nzima, ndio inapanda kwa Allah. Lakini Waislamu wako wapi? Qur'ani ala ala Qur'ani. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana ndani ya Ramadhani, tuzidishe sana kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ya yote ni kumtukuza Allah subhanahu wa taala. Mtume anatuambia kalimatani, maneno haya, maneno mangapi? Mawili. Anasema kwamba khafifatani ala lisani, ni mepesi kwenye ulimi. Habibatani ila rahmani, Allah anayapenda sana maneno mawili. Habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizan, hayo maneno mawili ni mazito kwenye munzani wa Muislam siku ya Kiyama. Maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mamangu wa Kiislam, uko unachagua mchele wako wa iftari, usiteti unajua bana fulani, unajua fulani, achana na hayo mambo, we mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hauwezi ukachagua mchele wako kuna mtukuza Allah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Unamtaja Allah uko unakata nyama yako, uko unakaanga nyama zako, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Yani ndani ya Ramadhani siku nzima mate yetu yakauke kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana ili mpate kufaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu la kuhusieni ndani ya Ramadhani, as-salawatu lmaktubati fil jamaa, swala tano nyuma ya imamu. Enyi vijana wa Kiislamu, enyi wa baba wa Kiislamu, unakutana mtu saa 8 tabani. Kwa hiyo sana adhuhuri nasalia nyumbani, laasiri nyumbani, magharibi nyumbani. Yaani yeye anaona kwamba swaumu ni adhabu kwake. Hapana, hasha lillah. Ramadhani Waislamu ni tiba. Swaumu ni tiba. Ramadhani ije itufanye kuwa natifu kwenye ibada, tuwe active kwenye ibada. Kwa hiyo swalatul fajri mpaka nyuma ya imamu mpaka tarawih, jitahidi uwe nyuma ya imamu takbiratul ula, uwe nyuma ya imamu. Alafu jambo lingine ndugu zangu Waislamu, ndani ya Ramadhani tujitahidi, Waislamu tujitahidi ndani ya Ramadhani kukithirisha sana sadaqat. Sadaqa Waislamu, in tubedu sadaqati fa ni'mahi wa in tubeduha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum inda rabbikum. Allah anasema ikiwa mtatoa sadaka waziwazi wazi ni kheri kwenu, na ikiwa mtazificha na mkaziwapa maskini ni kheri kwenu mbele ya Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni baadhi ya mambo mengi ambayo yanapatikana ndani ya Ramadhani ya kiibada tuweze kuyatengeneza, enyi ndugu zangu Waislamu. Lakini Ramadhani zilizopita mtu analala baada ya dhuhuri, baada ya swalati dhuhuri wanamwamsha kufuturu, la asiri imempita kuendelea mpaka 11 12, yeye ana habari. Hii sio Ramadhani Waislamu. Ramadhani ije itubadili, Ramadhani ije itufanyie kwamba ni mwezi wa entraînement, ni mwezi wa machi, watu wamwelekee Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha ibada na kuepukana na mambo ambayo yatakayosababisha Ramadhani yao iwafie bure. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema man swama ramadhana fi imanin wa sukut, atakayefunga Ramadhani kwa imani na ukimya, imani na utaratibu, wa ahalla halalahu, akahalalisha halali za Ramadhani, wa harrama haramahu, na akaharamisha haram za Ramadhani. Tunajua halali ya Ramadhani, halali za Ramadhani yale mambo yote utakayoyafanya atafanya saumu yako Allah ipende na ikubali.
Haramu za Ramadhani ni yale mambo yote ambayo ukiyafanya Allah atakasirika na inasababisha saumu yako kuharibika. Kwa hiyo atakayefunga Ramadhani kwa halali na ukimya na kuharamisha haramu za Ramadhani, Mtume anasema illa nsalakha min ramadana yauma yansalikhu wa qad ghufira dhunubuhu kulluha, isipokuwa tamaliza Ramadhani, siku Ramadhani naisha ni mweupe, hana dhambi hata moja. Waislamu, sawadna safahati kullaha, maana yake nyaraka zetu, vitabu vyetu vimejaa madhambi. Tumezini sana miezi 11, tumeiba, tumesengenya, tumetukana, tumedhulumu, yani madhambi ni mengi sana miezi 11, na Ramadhani imekuja kutusafisha madhambi yote ya miezi 11 ili tuanze mwezi baada ya Ramadhani tuko weupe, hatuna dhambi hata moja. Waislamu tunaelewa maana yake neno Ramadhani. Neno Ramadhani, mwalimu wangu hapa ndo nakumbuka miaka 25 kasomesha neno Ramadhani. Ramadhani toka leo lielewe, linatoka mfilu mverbe Ramadhan. Ramadhan maana yake ahraka, ameunguza, amechoma. Kwa hiyo summiya Ramadhanu Ramadhana, Ramadhani imeitwa Ramadhani liannahu jaa ihraqan lidhunubi saimina imanan wa ihtisaba. Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu kuunguza madhambi ya wenye kufunga kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhari, hadhari, tahadharini Waislamu, tusiwe katika kundi ambalo Mtume anatuambia rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mwenye kufunga asipati malipo ya saumu yake isipokuwa njaa iliyomtesa na kiu kilichomsumbua. Kwa hiyo Ramadhani yetu tuweze kuichunga, Ramadhani yetu tuweze kuienzi, tuweze kuifanyia kwamba ni mwezi wa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yote ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala aliweza kutuamrisha. Enyi ndugu zangu Waislamu, ani baadhi ya mambo machache ambayo nimeandaa leo tukumbushane, lakini pia mengi zaidi mashehe zangu na walimu zangu wako hapa watatukumbusha biidhnillahi lkarim. Kuanzia leo, safisha moyo wako. Chumba cha kupokelea Ramadhani ni moyo wako Waislam. Alqalbu alladhi baina jambaika, huyu moyo ambao uko baina ya mbavu zako mbili ndo chombo cha Ramadhani. Kwa yoyote ule ambaye ana magomvi na ndugu yake, haujaandaa shamri ya Ramadhani. Yoyote ule ambaye anabeba hikdi, husda, roho mbaya na ndugu zake, shamri ya Ramadhani bado. Yoyote ule ambaye anabeba uchafu wa kuwachukia wenzake, kuwatamania wenzake mabaya, shamre ya Ramadhani bado. Ramadhani itakuja, itakuta shamre yake ya kuingia pamejaa uchafu wa kila aina, itarudi kama ilivyokuja. Tusafishe moyo wa Islam. Wale wote waliokosea wasamehe, na wale ambao uliowakosea waombe samahani. Uingie ndani ya Ramadhani hali ya kuwa roho yako ni nyeupe. Kweli tunaishi duniani, tunataamali na watu wengi, magomvi na purukushani kitu cha kawaida, lakini Ramadhani isithubutu kuingia hali ya kuwa wewe na ndugu yako mna matatizo. Mtume swalla salam anatuambia kwamba turadu amalu bani adama kulla khamisi lailatal juma, matendo ya binadamu ya wiki nzima yanapandaga kwa Allah kila usiku wa jedi kuamkia Ijumaa. Matendo yanapanda. Kwa hivyo matendo yanapopanda, Allah anawasamehe watu wote Waislamu kwa sharti wasiwe washirikina. Kama una madhambi mengine Allah anakusamehe, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa ule ambaye baina yake yeye na ndugu yake kuna magomvi. Allah anamwambia ule mpandisha matendo malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, matendo ya fulani na fulani rudisheni mpaka siku watapatana. Kwa hiyo safisheni nyoyo zenu, muwe watu wema, roho ziwe tayari kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma barik lana fi Shaabana wa ballighna Ramadan. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utubarikie ndani ya Shaabani na utufikishe ndani ya Ramadhani kwa siha na uchamungu. Tapenda kutulia nanga hapa ili nimrudishie chairman wetu Sheikh Sururu aweze kuwakaribu wengine biidhnillahi alkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.